Wao sema tumesoma theology. Hizi ni system of intellectual philosophy would be introduced. Alafu leo wanasema wamesoma, wanamsoma, wanachukua PhD na masters kwa sababu ya Ellen White ambayo ni darasa la tatu.
Sawa sawa.
Wanachukua PhD kwa nyaraka za Petro ambayo hakusoma,
Sawa sawa.
au kwa Yohana, nyaraka za Yohana ambayo hakusoma.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo, lakini wanajisifu MASSAWE hajasoma theology, tumesoma.
Ndiyo.
Wamesoma kwenda kukongoroka. Hivyo ni vyuo vya kwenda kukongorosha ubongo wao. Wanakuja Mungu ni zana, Mungu, yani wana maneno mengi huko maandiko. Nini toko unanihoji hapa ni maandiko tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maandiko tu. Tuko pamoja hapo eh?
Tupo pamoja.
Nataka pia hapa uje unijengee swali hapa, nielezee kuhusu theology.
Sawa, tutafanya kipindi hicho. Sawa.
Sasa anasema nothing would be allowed to stand in the way of the new movement, kwamba hakuna chochote ambacho kitaruhusiwa kusimama mbele yao.
Sawa sawa.
Wanakufaya.
Okay.
Ukipiga kidogo toka, hakuna discussion.
Okay.
Sasa tuje kwa Kiswahili kwa mtu anayetusikiza, kwamba kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake alizitoa kwa kanisa la Masalio zingetupiliwa mbali. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita, yani kuanzia mwaka 1853 na kuendelea hadi mwaka 1903, zingeweza kuhesabiwa kama makosa. Shirika jipya lingeanzishwa, vitabu vya utaratibu mpya vingeandikwa, mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa. Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati hii mpya. Hii ni kuwa Sabato haiwezi kusomewa kwa sababu imeondoa fundamental principle ambazo zilijengwa na hawa.
Okay.
Alafu vitabu vya mpangilio mpya vimeandikwa ni vipi? Kuna kitabu kinaitwa Question on Doctrine, kinaitwa The Coming of Comforter, kinaitwa The Movement of Destiny, pamoja na kitabu kinaitwa Evangelism, ambalo Sabato utaka kutetea utatu wanakupa Evangelism, afu kwambia Ellen White aliandika. Hicho kitabu kiliandikwa mwaka 1946, Ellen White alikufa mwaka 1915.
Okay.
Inakuja mtu aliyekufa mwaka 1915 akaandika kitabu mwaka 1900 ngapi? 46. Na akasoma kile title kimeandikwa na Riley Froom. Akachukua nukuu za Ellen White, amefanya comparison, alafu akaandika title Trinity. Hata leo msabato mmoja amenitumia nukuu, amenitumia hoja.
Ndiyo.
Sasa nataka kufanya hoja na wewe. Kwamba hoja gani? Wewe unapinga utatu, Ellen White aliamini utatu.
Okay.
Akasema nimepata nukuu za Ellen White zinafundisha nini neno utatu.
Ndiyo.
Akasema kitabu cha Evangelism tafuta ukisome, nikacheka. Ni maamuma tu maskini. Lakini akisoma pale ile ni title.
Okay.
Akachukua zile nukuu pale aende kwenye nukuu zile mama za Ellen White kama tuta neno Trinity. Never and ever.
Okay.
Sasa sikia huyu walitoa wapi fundisho la utatu? Huyu aliona kitabu cha Movement of Destiny kiliandikwa mwaka 1971, anaitwa Riley Froom.
Sawa sawa. Okay.
Riley Froom huyo wakati anaanzisha movement kule alikuwa anafukuzwa fukuzwa na makanisa baadhi ya Wasabato kwa sababu walimwona anapindisha ukweli. Ila kwa sababu alikuwa ni Jesuit, Freemason, na alizikwa katika makaburi ya Freemason. Huyu hapa.
Okay.
Alizikwa katika makaburi. Huu ni ukweli ambao Wasabato hawezi kuukana.
Okay.
Freemason ukifa, wewe kama ni Freemason wewe, siku ukifa tutatambua.
Ndiyo. Okay.
Watakuchukua wakuzike kwenye makaburi yao, hawachi maiti yao.
Okay.
Mashetani watupane. Na huyo jamaa alivyokufa, Riley Froom alienda kuzikwa katika makaburi ya Freemason.
Okay. Sawa sawa.
Sasa kitabu chake, kitabu aliandika The Coming of the Comforter mwaka 1928. Na huo mwaka 1928 ndipo vitabu vya waasisi vilifungiwa ndani vikutolewa. Evangelism mwaka 1946 na Movement of Destiny mwaka 1971, Questions of Doctrine mwaka 1957. Hapo ndipo kanisa la Sabato lilikuwa linaingia linafanya movement ya kutoka katika fundisho la waasisi.
Sawa sawa.
Na nukuu kitabu chake Movement of Destiny mwaka 1971 peji ya 322 na peji ya 422. Sema tulianza kama wa Arian. Tushajifunza mambo ya kina Ario, Askofu Ario ambao alipinga utatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tuliinuka polepole na kuwa vuguvugu lenye nguvu lililoweza kuchukua nafasi yetu miongoni mwa madhehebu makuu ya Kiprotestanti.
Okay.
Pamoja nao tunakiri kwa moyo wote fundisho la jumuiya ya Wakristo la utatu na umungu kamili wa Kristo. Huyu anasema kwamba wapya watakuja, watabomoa jengo la nini?
Okay.
La zamani ambalo tumelijenga kwa miaka 50.
La zamani.
Nuru yao itabomoa jengo la zamani wakisema ni nuru mpya. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Sasa huyu anakiri kwamba, na huyu Froom ukisoma historia yake kuanzia ule mwaka 1956 yule mpaka 57, nini kilitokea kwa Wasabato? Na hapa na nukuu ya mkurugenzi wa mambo ya uhusiano wa muungano wa kidini Msabato, Dion Diouf, Ganoune Diouf, Anakiri kwamba wakuwa na msakama kwamba yeye anaunganisha kanisa la Sabato na Ekumene.
Okay. Ndiyo. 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 Ndio.
Akakiri kwamba mnanisingizia mimi, hii movement ilianza mwaka 1957.
Okay.
Kanisa la Sabato lilijiunga na umoja wa makanisa kwa kuamini fundisho la utatu.
Okay.
Sasa paka hapo, maana hichi kitabu hapa cha Ekumene, kitabu cha nini? Msingi wao wa muungano ni utatu. Ekumene, hichi hapa Ekumene.
Ndio.
Habari za Wakristo wote na makanisa yao mbalimbali. Nimekuja kitabu kwenye Soma Biblia pale.
Okay.
Mikocheni.
Ndio.
Ukurasa wa 63 unasema hivi. Kwanza baraza nasema hivi, nasema kwamba mkutano wote katika mji wa Nairobi mwaka 1975 ulihimiza tena makanisa kutafuta umoja wa imani ambao ungejidhihirisha katika ekaristi moja na kanuni ya imani moja. Hatimaye baraza la makanisa lilikamilisha msingi ule wa imani tuliokwisha kuutaja kwa kuliingiza neno moja linalohusu Utatu Mtakatifu. Na wale wengine wanataka bado kupanua na kuimarisha msingi huo. Kwa hiyo ukisema Ekumene, msingi unaounganisha ni nini?
Ni utatu.
Fundisho la utatu. Kwa hiyo Sabato wapo kwenye Ekumene kupitia fundisho la utatu, ingawa wanakataa kwamba watoto wao sio kama Wakatoliki. Huo ni wanafiki. Sasa kwa picha hiyo brother, nikuonyeshe kitu kimoja hapa.
Ndio.
Hapa kama una swali niulize swali.
Hapana, tuendelee kwanza.
Tuendelee.
Ndio.
Nataka sasa nikupe yule jamaa huyo Diouf.
Ndio.
Ningemweka hapa.
Na copyright.
Sitaki nikinanilia hapa.
Sasa.
Ningemweka hapa anachosema huyu Guénon Diop, mkurugenzi wa idara ya masuala ya umma na uhuru wa dini PARL katika General Conference of Seventh Day Adventist. Pia ni katibu mkuu wa International Religious Liberty Association.
Sawa sawa.
Huyu ana ziara nyingi. Yaani huyu ni kwanza katika wale viongozi wa Kiprotestanti.
Ndio.
Diouf yeye ni mwenyekiti wao.
Okay.
Wanaandaa mipango yote ya kukutana na Pope na mambo ya muungano wa kidini.
Okay.
Alafu Wasabato wanaambia kwamba hapo katika umoja wa nini? Wa dini.
Okay.
Niko namsikia Pastor Semba anasema sisi tupo katika umoja wa nini? Wa dini. Ni mnafiki.
Okay.
Sikia anachosema huyu Diouf.
Ndio.
Na video yake, mtu akisema kwamba anadanganya, aniombe nimtumie nini?
Video.
Video. Akiwa anasakamwa na akikiri, msinisingizie mimi kwamba nakutana na Papa, nafanya umoja na makanisa mengine. Tulianza zamani mwaka 1957 na mwanzishi ni Ray Froom.
Okay.
Ambaye alikutana wale wa Protestanti wa nje wakatengeneza mchakato, na wakati huo waliojiwa wale wa Protestanti. Maana ilikuwa hivi, waliungana wa Protestanti wote na Wakatoliki kwamba Wakristo watambulike ama watambulishwe kwa Utatu Mtakatifu.
Sawa sawa.
Wasabato nao wakasema ni Wakristo, wakakataliwa, wakaitwa wao ni kikundi cha kizushi. Kwa nini? Walikuwa waamini utatu kati. Leo Mashahidi wa Yehova nao walikutana huo hilo sakasaka na Union Church, wao walikubali kuitwa kikundi cha kizushi.
Okay.
Mashahidi wa Yehova hawamo kwenye umoja wa kidini.
Okay.
Mpaka leo wanaitwa kati, kikundi cha kizushi na Union Church. Wasabato waliona haya kuita kati kabisa. Na kipindi hicho kama Wakristo walikuwa kuna neema kwamba ukishakuwa uitwa katika baraza la Wakristo, na maana unaondolewa ruzuku, unaondolewa kodi za kuanzisha taasisi za shule pamoja na hospitali.
Ndiyo. Okay.
Unafahamu eh? Hata hapa Tanzania kulikuwa kuna sakama hapa la Waislamu na Wakristo.
Ndiyo. Sawa.
Ile memorandum of understanding kuhusu kuendesha hospitali kwa ruzuku na nini na nini na nini.
Ndiyo.
Sasa Sabato nao ili kuhepa hiyo ikabidi sasa waseme kwamba sisi tunaamini fundisho la nini? La utatu. Wale Protestanti wakatuma wale wawakilishi kina Moses.
Ndiyo.
Kilicho kwa sababu ilikuwa tunasakamwa sana Marekani kwamba ni kati. Tafuta wakati huo mwaka 1956 hata Google.
Ndiyo.
Wasabato walikuwa katika upande gani?
Okay.
Walikuwa wanasakamwa sana kwamba ni kikundi cha uzushi, wanapinga utatu, wakiongozwa na nabii wao anaitwa Ellen G. White. Sasa Wasabato ili kuona haibu wakatengeneza vitabu hivi ambavyo nimekuambia hapo.
Okay.
Ili kuwajibu wa Protestant. The question on doctrine ni kwamba swali juu ya maswali juu ya mafundisho.
Sawa sawa.
Ni maswali gani juu ya mafundisho ambayo walikuwa wanasema hawaamini utatu. Kwa hiyo wakaunda vitabu vya kizushi kwa haraka kujibu hoja. Ila wale wa Protestanti kina Moses walitambua kwamba tumesoma vitabu vya Ellen G.
Okay.
White na vya waasisi walipinga nini?
Utatu.
Utatu. Nyinyi mnasemaje waliamini utatu?
Okay.
Sasa kuna siri moja Moses aliingia chumbani na Ray Froom.
Ndio.
Wakazungumza, walipotoka eti wakakubaliana kwamba wanaamini utatu.
Okay.
Kwa maana kuna siri iko hapo ya Froom na Moses yule Mprotestanti.
Okay.
Na huyo Moses ni maarufu tu.
Sawa sawa.
Sasa point inakuja hivi. Diouf ndo hapo baada ya mwaka 57 ndipo Wasabato wakakubalika kupitia vitabu waliotengeneza wao.
Ndio.
Si vya waasisi wakaficha visienee.
Na kitabu cha Daniel Revelation cha Uriah Smith wakahalili, wakatoa ile maneno ya utatu, maana kwa kishaenea
Okay.
ya kupinga utatu wakatoa. Kwa ndipo wakakubaliwa Sabato kama jumuiya wa Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Hapo nakupata.
Sikia sasa huyu Diouf anavyokiri. Kanisa la Waadventista wa Sabato limehudhuria mikutano tangu mwaka 1957. Wakati huo hata sikuwepo bado.
Okay.
Mkutano huo unaitwa mkutano wa makatibu wakuu wa jumuiya za Kikristo duniani. Sawa. Kwa nini Waadventista wanahusika? Kwa kweli nilikuwa na slide ya kuonyesha lakini siwezi kufungua PowerPoint yangu hapa. Anasema hivyo. Kuna orodha kadhaa, hasa orodha ya makanisa yanayotambuliwa kama ya Kikristo halisi duniani.
Okay.
Katika orodha hiyo Waadventista wapo. Kwa zamani ulikuwa usipoamini utatu utambuliwi.
Okay.
Kuna kundi lingine la makanisa ambayo yanaelezewa kuwa na uelewa tofauti kuhusu Kristo, inaitwa Heterodox Christology. Katika orodha hiyo kuna Wamormon, Latter Day Saint, Scientology, Mashahidi wa Yehova, wengine wachache. Mbona hawa kwamba hawa watambuliwi kama ni Wakristo?
Ndio. Na Wakristo.
Waadventista wamekuwa makini tangu zamani kuhakikisha wanabaki kwenye orodha ya makanisa yanayotambuliwa kama ya Kikristo. Yaani leo kutambuliwa kama Mkristo ni kwamba wewe unaamini nini?
Okay.
Utatu.
Utatu.
Nafikiri Mwankema waga anatukana mimi na Ndacha sana.
Ndio.
Nyinyi si Wakristo?
Sio Wakristo.
Kwa sababu hatuamini utatu. Na mimi mwenyewe pia nimehusika kuhakikisha hilo linaendelea.
Okay.
Jambo la kuvutia ni kwamba waliomba niwe katibu wa Umoja wa Makanisa.
Okay.
Sasa jukumu la katibu ni nini? Naandaa mkutano mmoja kila mwaka ambapo wawakilishi hukutana, kila mmoja akielezea wao ni nani, wanafanya nini, mtazamo yao. Katika mikutano hiyo wamekuwepo Wakatoliki, Waorthodoksi, Waanglikana wengine. Waliniomba pia niandike kuhusu Yohana 17, maombi ya Yesu kuhusu umoja.
Okay.
Huyu ni kiongozi wa Sabato. Kwa nini? Kwa sababu tunapokutana watu wanafahamiana na kujenga imani na uaminifu, ingawa tunapaswa kuwa waangalifu. Umesikia?
Okay.
Anasema hivi. Umoja wa makanisa nataka kueleza vizuri. Waadventista tunapaswa kuwa watu wa umoja kwa namna fulani kuliko wengine wote. Kwa nini? Je, hatuseme tuna injili ya milele kwa ulimwengu wote? Tofauti kubwa ipo hapa. Kila kitu kizuri kina bandia yake. Utatu wa kweli, utatu bandia. Umeona tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa hapa anajaribu kuelezea kuhusu kwamba wanakuwa na umoja lakini anahepa kwamba tunakuwa waangalifu.
Okay.
Unakuja mwangalifu, unaenda Vatican kwa Pope unashikana mkono.
Okay.
Mnatarifiana, unaweza kupokelewa na umoja wa makanisa kama unawapinga.
Hapana.
Na maana hawa ni kitu kimoja na msingi wao ni fundisho moja la utatu. Sasa kuonyesha kitu kimoja hapa kingine ushangae.
Okay.
Usikie huyu Diouf. Ushangae. Anasema hivi. Hii ilikuwa ni mwaka 2016. Huyu Diouf.
Ndio.
Mwaka 2000 na ngapi?
16.
Na 16. Anasema hivi. Kuna mkutano ambao kutana kule Vatican ukiongozwa na Papa naye akiwepo.
Okay.
Inaitwa Blatant Ecumenism. Ilikuwa ni Novemba 15, 2016.
Sawa sawa.
Yeye kwa amekaa upande wa kulia katika picha hii. Sema kwamba kauli yao ilikuwa hivi, kauli mbiu One Thought on Conference of Secretariats of Christian World Communion. Yaani wazo moja kuhusu mkutano wa makatibu na washirika wa ulimwengu wa Kikristo.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa huu mkutano huo wote hao viongozi wakubwa walikuwa na mazungumzo na Papa Francis, akiwepo Diouf ambaye ni katibu wao, kabla Francis kwa mimi kati ambaye anaandaa minutes na mipango kazi.
Sawa sawa.
Yaani kanisa la Sabato ambalo linaamini Papa ni mpinga Kristo, leo linaandaa mpango kazi. Na leo viongozi wa Sabato wote waulize mpinga Kristo ni nani? Wana kigugumizi.
Okay. Okay.
Sikia. Katika hotuba ya Papa wa Roma, Papa Francis alisema kwamba kila Mkristo yuko pamoja na Kristo na kwamba Wakristo wote wako njiani kuelekea umoja wa Kristo na Kristo. Alianzia umuhimu sana na akafanya sala pale na kila kitu.
Ndio.
Na akasema hivi kuhusu ekumene, sema ekumene inapaswa kuwa ya damu. Akiwafumbua wafia dini wa imani wa Kikristo wa siku hizi hasa katika Mashariki ya Kati, na kusisitiza kwamba vitendo hivi vya kigaidi havielekezwi dhidi ya Kristo wa ungamo moja, bali dhidi ya Kristo wetu wa pamoja, kwamba mambo ya Kristo wote yanayoteseka duniani yanagusa Wakristo wote.
Kwa pamoja. Ndio.
Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Sikia point hivi, vipengele vyake anachosema Papa. Msingi wa mkutano huu anasema Ni kuwaleta Wakristo wote katika wazo moja, kuungana na kufanya kazi pamoja.
Okay.
Na akaendelea kusema kwamba Wakristo wote kuwa wamoja si katika theolojia bali kuwa familia moja ili kumkabili adui ambaye ni magaidi huko Mashariki ya Kati pamoja na uharibifu wa mazingira.
Okay.
Sasa kwa maana Wakristo wote wakae pamoja kukabili wale magaidi ambao wanatesa watu. Alafu pamoja na uharibifu wa mazingira, climate change.
Sawa sawa. Wa mazingira. Okay.
Umeona point hiyo, kauli mbiu hiyo?
Ndio.
Hapa alikuwepo Diouf. Sasa sababu ya muda acha nikatishe hapa.
Sawa.
Sasa huyu Diouf alijibu katika hotuba hiyo akiwa na papa pale.
Ndio.
Sema we belong to the family of Christian, we belong to the family of Christians who confess the Trinitarian God.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwamba sisi ni familia ya Wakristo wanaokiri Mungu wa utatu.
Okay.
Kuna hichi kikao papa akiwepo na Diouf akiwa ndio katibu na wenye viti wote wa umoja wa makanisa Kipentekosti na kadhalika.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa kwa mfano hii video hapa sijui itakuwa ina copyright, lakini naona ina copyright.
Ina copyright. Kama sio yako ina copyright, ndio.
Haya basi tuachane nayo.
Ndio.
Alafu anaendelea kusema tena. Hiyo ni 2016.
Ndio.
Hiyo Diouf anasema we belong to the family of the triune God, to love, to unity and joy in the relationship among the Father. Spirit should be the supreme model of our relationship within our Christian family. Our family become truly Christian when we live in relationship of love with God and with others.
Sawa sawa.
Kwa Kiswahili, sisi ni wa familia ya Mungu wa Utatu.
Ndio.
Huyu kiongozi wa Sabato.
Ndio.
Upendo, umoja na furaha katika uhusiano kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu vinapaswa kuwa kielelezo kikuu cha mahusiano yetu ndani ya familia zetu za Kikristo. Familia zetu huwa Wakristo wa kweli tunapoishi katika uhusiano wa Mungu, upendo wa pamoja wa Mungu na wengine.
Sawa sawa.
Hii ni balaa. Hapa anaongea mbele ya Pope.
Okay.
Mbele ya nani?
Pope.
Ya Pope. Kwa na mwaka 2026 walisaini chata ya ecumenism.
Okay.
Na wote wakakiri kwamba sasa tu familia moja, kanisa moja la Kikristo, la Katoliki Church.
Okay.
La Katoliki. Ambapo imani ya msingi Katoliki ambayo tumesoma ndani humu ni kuamini katika nini? Utatu Mtakatifu, kwamba mtu asipoamini utatu hawezi kuokolewa.
Sawa sawa.
Kwa huo ni uasi. Kwa tunapowakumbusha wenzetu kwamba wameacha msingi wa zamani wa mafundisho, wamegeukia hadithi zingine. Mwene tumsikie, tuende kwa Ellen White hapa afu tufunge imada. Anasema na hii ni Ellen G. White manuscript, gombo la kwanza, Februari 24 mwaka 1915.
Okay.
Anasema hivi: sasa nawaambieni, nitakapokufa mabadiliko makubwa yatatokea. Sijui ni lini nitachukuliwa, na natamani kuwaonya wote dhidi ya ila za Ibilisi. Nataka watu wajue kwamba niliwaonya kikamilifu kabla ya kifo changu.
Okay.
Kwa alitabiri kabla ya kufa kwake, hii ameandika mwaka 1915. Baada ya miezi 7 wakaanza harakati za kubadilisha mafundisho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alitabiri kwamba baada ya kifo chake mabadiliko makubwa yatatokea miongoni mwa Waadventista wa Sabato.
Sawa sawa.
Sasa leo wanahang huku na huku, wanaficha waumini kuhusu kwamba wameasi. Hebu naomba kwa kitabu hicho funguo ukurasa wa 180.
180. Sawa, ukurasa wa 180 juu inasema imani za msingi za Waadventista wa Sabato.
Sasa kabla ya hapo hujaenda, mimi nasoma huku na unasoma huku.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh? Tumbo, baada ya kifo changu watabadilisha mafundisho, fundamental principle.
Sawa sawa.
Nazisoma za mwaka 1872.
Sawa sawa.
Anasema kama ilivyoeleza mahali pengine, hii ni FP mwaka 1879 peji 147 para ya kwanza. Kama ilivyoelezwa mahali pengine, Waadventista Sabato hawana imani, kanuni ya imani ila Biblia, lakini wanashikilia mambo fulani ya imani yanayofafanuliwa vizuri ambayo kwayo wanahisi kuwa tayari kuyatolea sababu kwa kila mtu aulizaye. Mapendekezo yafuatayo yanaweza kuchukuliwa kama muhtasari wa sifa kuu za imani yao ya kidini, ambayo juu yake kuna, kama tunavyojua, umoja kamili katika mwili wote. Huu ni mwaka 1889 wanaongelea kwamba walikuwa na umoja kamili juu ya mafundisho.
Sawa sawa. Kamili.
Lakini hii ni kanuni ya imani.
Okay.
Wao waasisi wa kuwa hawakubali kanuni ya nini? Ya imani. Ilikuwa ni Biblia peke yake.
Okay.
Sasa anza msingi wa kwanza.
Msingi wa kwanza ni maandiko matakatifu.
Maandiko Huko inasema msingi wa kwanza ni Mungu mmoja, kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni nafsi mwenye umbo la kiroho, sawa?
matakatifu. Okay.
Muumba wa vitu vyote, mweza wa yote, mjuzi wa yote na wa milele, asiye na kikomo katika hekima, utaratibu wa haki na wema, ukweli na rehema, asiyebadilika, yuko kila mahali kwa njia ya uwakilishi wa Roho wake Mtakatifu. Huu ni msingi wa nini? Wa kwanza.
Okay.
Haya ndio mafundisho hizo fundamental principle. Msingi wa pili unasemaje? Kanuni ya pili.
Utatu.
Hiyo ndio kanuni ya Hii ni fundamental principle.
Imani.
Soma.
Utatu.
Utatu. Kuna Mungu mmoja?
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tulia.
Umoja wa nafsi tatu za milele.
Huku fundamental principle ya pili, Bwana mmoja, kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele.
Okay.
Si umeona point hiyo? Huku tatu nasemaje?
Baba. Mungu Baba wa milele ni muumbaji, chanzo, mfadhili na mtawala wa viumbe vyote.
Ina maana huko msingi wa tatu ni nini?
Ni Baba.
Ni Baba.
Ndio.
Ambaye ni Mungu Baba.
Ndio.
Huku msingi wa tatu ni maandiko matakatifu.
Okay.
Huko msingi wa nne ni nini?
Mwana.
Ni mwana.
Ndio.
Huko msingi wa nne ni ubatizo.
Okay.
Huko msingi wa tano ni nini?
Roho Mtakatifu.
Huko kuzaliwa upya.
Okay.
Huko msingi wa sita ni nini?
Uumbaji.
Huko ni unabii. Msingi wa saba huko ni nini?
Sirika ya mwanadamu.
Huko minyororo ya unabii. Msingi wa nane huko ni nini?
Pambano kuu.
Huko ni makundi mawili. Tisa huko ni nini?
Maisha, kifo na ufufuo wa Kristo.
Huko utakaso wa patakatifu. 10 ni nini huko? Nini?
Kupata wokovu.
Huko patakatifu pa mbinguni. 11 huko ni nini?
Kukua katika Kristo.
Huko sheria ya Mungu isiyobadilika. 12 nini huko?
Kanisa.
Huko siku ya Sabato. 13 huko nini?
Waliosalia na utume wao.
Huko 13 ni mtu wa dhambi, papa mpinga Kristo.
Okay.
14 huko ni nini?
Umoja katika mwili wa Kristo.
Huko 14 huko ni watu pekee wa Mungu. 15 huko ni nini?
Ubatizo.
Huko ni uvaaji wa Mkristo. 16 huko ni nini?
Meza ya Bwana.
Huko matoleo katika kazi ya Mungu. 17 nini huko?
Karama za Roho na huduma.
Huko ni utakaso. 18 huko ni nini?
Karama ya unabii.
Huko kuhesabiwa haki. Huko ni nini?
Sheria ya Mungu.
19 Huko karama ya za Roho. 20 huko ni nini?
Sabato.
Huko ni ujumbe wa malaika watatu. 21 huko ni nini?
Uwakili.
Huko ni hukumu ya upelelezi. 22 huko ni nini?
Mwenendo wa Kikristo.
Huko ni mahali pa wafu. 23 huko ni nini?
Ndoa na familia.
Huko hali ya wafu. 24 huko ni nini?
Huduma ya Kristo patakatifu pa mbinguni.
Huko ni Fufuo 2. 25 huko ni nini?
Ujio wa pili wa Kristo.
Parapanda ya mwisho huko. 26 huko nini?
Kifo na ufufuo.
Huko milenia. 27 huko nini?
Milenia na mwisho wa dhambi.
Huko uangamivu wa waovu na shetani. Huko 28 nini?
Nchi mpya.
Huko mbingu mpya na nchi mpya.
Okay.
Na huku wamekuja kuweka 28.
Sawa.
Ile mara ya kwanza mwaka 2005 walikuwa na 27.
Okay.
Wakaja wakaongeza mwingine pale ili waseme kwamba wasiokuwa na 28 na sisi tuna 28. Lakini ni 28 za kizushi. Ni kama vile Wakatoliki na amri 10. Lakini amri 10 zao na Biblia ni tofauti.
Tofauti.
Ni tofauti. Sawa?
Ndio.
Na wanakiri bayana kwamba katika kitabu kinasema kwamba Wasabato wanaamini nini? Jinsi wanavyoamini Wasabato. Nisome kidogo nukuu hapa, alafu tutaka tufunge wanavyoamini Wasabato. Chini ya kitabu chao wenyewe ukurasa wa 5. Kwa miaka mingi Waadventista wa Sabato wameisita kurasimisha kanuni za imani. Katika maana ya kawaida ya neno hilo, hata hivyo, mara kwa mara kiutendaji tumegundua kuwa ni muhimu kuandika kwa mtasari imani zetu katika muundo unaopangiliwa. Mwaka 1872 ambao tumesoma hapa, kiwanda cha uchapishaji cha Waadventista cha Beto Grek kilichapisha ufupisho wa imani yetu ukiwa na kauli 25.
Ndiyo.
Hati hii ikiwa imesahihishwa na kuongezwa kufikia sehemu 28 itolewa katika kitabu cha taarifa cha Yearbook za kanisa cha mwaka 1889 na iliingizwa tena katika vitabu vya taarifa ya miaka ya 1905 na 1914. Baadaye, katika kuitikia wito kutoka kwa viongozi wa kanisa katika Afrika kwa ajili ya tamko ambalo lingewasaidia viongozi wa serikali na wengineo kuelezea kazi yetu vizuri zaidi, kamati ya watu wanne, kamati ya watu wangapi?
Wanne.
Ilijumuisha mwenyekiti wa conference kuu, iliandaa tamko lenye mambo makuu ya imani kwa mtasari. Tamko hili la imani za msingi 22 lilichapishwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha taarifa cha mwaka 1981. Lilibaki hivyo mpaka mkutano wa conference kuu wa mwaka 1980 Ulipobadilisha na kuweka mtasari unaofanana lakini ukiwa na maelezo mengi zaidi ukiwa katika ibara 27 wenye kichwa cha imani za msingi za Waadventista Sabato, ndio hizo hapo. Kwa hiyo wanakiri walibadili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka 1931 wakawa na misingi 22, huku na ile 28 wakaiacha.
Walibadilisha.
Kwa hiyo mwaka 1980 wakaja wakaratibisha, ndio hiyo ikatangazwa, ndio likapita fundisho la utatu.
Okay.
Ndio wakajitangaza kwamba sasa wamekuwa kanisa la kweli la Katoliki kupitia huyu anaitwa Neil Wilson ambaye juzi Mwankemo alikuwa anamsifia.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa kwenye imani Katoliki. Sasa ndugu yangu, katika picha hii tuseme tu msingi ulivyopitisha.
Sawa.
Nasema hivi, huu mwaka 1981 wakapitisha fundisho Neil C. Wilson alikuwa ni rais wa conference kuu ambao ni babake Ted Wilson ambaye amestaafu juzi hapa, ambaye ni kiongozi mkuu, kiongozi rais wa General Conference.
Ndio.
Akatangaza kwamba kanisa limekubali rasmi fundisho la utatu ambalo sasa ni namba 2 katika imani 27 za msingi za kanisa, wakati huo na 27.
Sawa sawa.
Anatangaza mbele ya kanisa la Waadventista Sabato kwamba kuna shirika lingine la ulimwengu popote na Katoliki la kweli, kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii ni Adventist Review Machi 5 mwaka 1981 peji ya 3. Peji ya 3.
Ya tatu.
Kwa hiyo wanakiri. Na ukiangalia mkataba wa kujiunga na Ekumene, ukisikia kwamba mkataba katika mkataba wa kwanza katika ile mwaka 2020 katika the Ecumenical Charter, Ecumenical Charter, sawa, ambao mkutano wa Kristo wote ukiwemo wa Sabato walisema hivi, mkataba wa kwanza, mkataba wa kiukumene unatangaza kwamba kanisa ni moja takatifu Katoliki la mitume, na kwa hivyo kazi ya kiukumene isiyoepuka yatia ndani kufanya umoja huu uonekane.
Ndio.
Mkataba wa Ekumene unatangaza kwamba makanisa yameitwa pamoja katika umoja wa imani.
Wa imani.
Na huyu jamaa alitangaza kwamba sasa kanisa la Wasabato limekuwa shirika la ulimwengu pote na Katoliki la kweli, kanisa la Waadventista wa Sabato.
La kweli.
Ambao tumesoma hapa msingi huu wa Ukatoliki. Narudia kusema tena katika 490 hapa, msingi wa Katoliki, kitabu cha Imani ya Atanasio, kila atakayekuokoka zaidi ya yote imemlazimu kushika imani Katoliki, ambayo asipoihifadhi kamili na bila kuiharibu, bila shaka atapotea milele. Na imani Katoliki ndio hii, tumwabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika umoja. Kwa hiyo Sabato leo ni Wakatoliki, wasipinge, ni Katoliki.
Wa Katoliki.
Na leo ukiwaambia Katoliki ni Babeli na ina kikombe kimejaa machafuko, wanakuambia sisi tumechukua ile dhahabu, tumeacha pombe.
Ndio.
Umeona walivyopagawa?
Okay.
Hiyo ndio hoja zao sasa hivi, kwamba si kwamba Katoliki sio kwamba ni wabaya wote, kuna mafundisho mazuri, lakini kwenye Ufunuo ile pale inasema hivi. Hebu nipe kitabu kile cha Ufunuo 17, nipe mstari wa kwanza, nipe na mstari wa 4 na wa 5.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba, wale wenye mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Endelea. Kwa hiyo wakao juu ya nchi wameleweshwa kwa mvinyo wa usherati.
Wake.
Kuna maana kwenye pombe kuna kitu kizuri.
Hapana.
Mstari wa 4.
Akanichukua katika roho hadi jangwani, nikaona mwanamke akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya kukufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Kuna maana huyo mnyama amejaa majina nini? Ya makufuru, hana jema hata moja.
Ndio.
Mstari wa 5.
Wanne. Niende watano. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Maana ya Babeli nini? Ni machafuko.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa ile Mwanzo 11. Nini?
Sawa sawa.
Machafuko. Nasikia the story of Catholicism page ya 37. Nasema hivi, mara nyingi imeshtakiwa kwamba Ukatoliki umefunikwa na maneno mengi ya kipagani. Ukatoliki uko tayari kukubali shtaka hilo na hata kujivunia Mungu mkuu Pan ajafa kabisa, amebatizwa.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe wakatai. Mimi ninachowapendea Wakatoliki jamani, na naamini Wakatoliki watakuja kwenda mbinguni tu, kwa sababu watakuja, ni rahisi wao kuacha ile imani kuja katika imani ya kweli. Ila hawa Waprotestanti wakiwemo wa Sabato ni wabishi. Ni wa nini?
Wabishi.
Wabishi, hawakubali. Lakini Katoliki inasema sisi tumeshtakiwa na upagani, hatukatai. Tumebatiza nini? Upagani. Wako simple tu. Wako simple tu.
Okay.
Sasa huku nyuma ndio wanakuwa na kiburi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa kumaliza tu, Hii hoja ya tu
Ndio.
nisiache ile kipengele ambacho ni cha mwisho, ambacho ni cha muhimu sana, ambacho ni cha muhimu sana kuhusu waliamini vipi mwana wa Mungu.
Okay.
Nukuu tuchache tutafunga hii mada.
Ndio.
Nilisema mara ya kwanza na uliniuliza swali ni kwamba hasa katika kujibu hivi, katika mwaka 1956 mgogoro mmoja wapo ulikuwa katika mafundisho manne ili Wasabato wakubalike kama Wakristo.
Sawa.
Moja ilikuwa ni fundisho la utatu.
Okay.
Wakalipangua, wakajiunga na utatu. Fundisho la pili lilikuwa je, Yesu amezaliwa kwa namna gani?
Okay.
Kwa hiyo Wasabato wakati ule walikuwa wanaamini Yesu kuna wakati alizaliwa, akuwako.
Alizaliwa.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Alafu hao waasisi hawa Waprotestanti na walikuwa na Wakatoliki wakasema kwamba walikubali, lakini kwamba hakuna mahali hakuwako.
Hakuwako.
Hiyo ni mada ilikuwa ililazi mwaka 1957.
Sawa sawa.
Wasabato kwa kubanwa ikabidi wakane. Maana nilifunza kwamba tumeukubali umungu kamili wa nani?
Okay.
Wa Kristo. Sababu ukisema Yesu kuna wakati alizaliwa, wanasema wewe unaokataa uungu kamili wa nani? Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu.
Sio hiyo mada unakutana nazo?
Ndio.
Ehe. Na fundisho la pili, Yesu alichukua mwili wa namna gani? Hiyo ndio mada nataka nijadili na pia na Chaka wa Musa.
Sawa sawa.
Mwili wa namna gani?
Gani?
Katoliki inafundisha kwamba Yesu alichukua mwili ambao kabla ya Adamu hajaanguka.
Okay.
Ndio maana kuna fundisho inaitwa Immaculata Conception, mimba isiyo na nini na doa. Sasa ili Yesu achukue mwili wa Adamu usioanguka, ilibidi Mungu aandae kizazi kisichokuwa na dhambi.
Okay. Sawa sawa.
Ndio akaandaliwa laini nyingine ikamtoa Maria, Bikira Maria. Kwa Bikira Maria alikingiwa dhambi ya nini?
Okay.
Ya asili, kwa mujibu wa fundisho la Katoliki.
Ya asili. Okay.
Ili Yesu azaliwe achukue mwili usiokuwa na nini? Na dhambi.
Na dhambi.
Sasa hapa hapo eh? Sasa hilo fundisho waasisi wa SDA walikataa.
Okay. Okay.
Wasema Yesu alichukua huu mwili wenye dhambi na Maria ni mwanadamu kama sisi, alikuwa ni mzao wa Daudi, mzao wa Ibrahim, mzao wa Adam baada ya dhambi.
Wenye dhambi.
Kwa Yesu alichukua mwili wa nini?
Sawa sawa.
Wa dhambi, ingawa utu wake wa ndani, soul yake ni haikuwa na nini? Na dhambi. Ila mwili aliochukua na nini? Wa dhambi, ili atukomboe kwa kuangamiza mwili wa dhambi.
Wa dhambi.
Hebu nisomee 8:3 Warumi na mstari ule wa 4. Kwa hiyo inasemaje?
Warumi 8:3.
Kwa leo Wakristo wote wakapatana mwaka 1957 na baadaye wakaanza kuanzisha mkataba unaoitwa BEM, Baptism, Eucharist and Ministry. Ukisikia Eucharist, ule mwili tunaokula kanisani siku ya Jumapili, kwamba ni mwili ambao uliotolewa na Yesu ambao kabla ya anguko la dhambi.
Ndio. Okay.
Sasa mpaka hapo, lakini mwili tunaokula sisi leo katika Biblia ni mwili ambao Yesu aliotupa, ni mwili huu wa dhambi ambao umekombolewa. Nisome hilo andiko.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili
Kwa maana Yesu haja na mwili gani? Wa dhambi.
wa dhambi.
Sasa neno mfano ukisoma kwenye English inatumia neno image.
Okay.
Kwa hiyo alichukua image ya mwili wa dhambi ili aihukumu dhambi katika nini?
Wa dhambi. Okay.
Mwili. Maana dhambi ilikuwa ina shida katika mwili wetu, ili ihukumiwe, ili sisi maagizo ya sheria ya Mungu yatimizwe ndani yetu. Kwa hilo fundisho la Sabato ndio wakabanwa.
Okay.
Na fundisho la nne ni kwamba je, Yesu alipokufa msalabani, Sabato wanafundisha kwamba alienda katika chumba cha kwanza cha hekalu mbinguni.
Okay.
Alafu mwaka 1844 akaingia chumba cha pili. Wakasema hilo fundisho si la kweli, kwamba Yesu alimaliza kazi yake msalabani.
Msalabani.
Au wasiseme kwamba kazi ilianzia kazi msalabani ilikuwa ni kamilifu, lakini haikuishia hapo, inaendelea mbinguni kutupatanisha na atakuja duniani mara ya pili kukamilisha. Sasa mpaka hapo, kwa mafundisho manne ya wakabanwa.
Ndio.
Sasa waasisi walifundisha Yesu ni mwana wa Mungu kwa namna gani?
Okay.
Sasa nasoma hapa nukuu ya James White, Review and Herald, Januari 4 mwaka 1881. Sema Baba alikuwa mkuu kuliko mwana kwa kuwa alikuwa wa kwanza. Mwana alikuwa sawa na Baba kwa kuwa alikuwa amepokea vitu vyote kutoka kwa Baba. Si mafundisho kama yangu na Ndacha.
Okay.
Unajua simulizi hizi harakati mimi nimeanza muda mrefu.
Ndio.
Kuanzia mwaka ile hasa 2010.
Ndio.
2000 ngapi?
Na 10.
Nilianza kufanya study kitu. Kwa ninachokiongea hapa na kimaanisha. Mimi siku zote naita mtu mwenye hoja haji akae na mimi na wewe, sasa tuongee tukisomi.
Sawa sawa.
Huu muda unaotupaga ni mdogo sana.
Sawa sawa.
Na pia tukae tupambanane kwa hoja, kama utakubali tusome haya maneno kama kwa jinsi ya kuokolewa, sio kubishana tu.
Okay. Sawa sawa.
Uriah Smith anasema maandiko hayasemi popote kuhusu Kristo kama kiumbe aliyeumbwa.
Lakini kinyume chake inasema wazi kwamba alizaliwa na Baba. Ona maelezo ya Ufunuo 3:14 anasema, ambayo inaonyesha kwamba Kristo si kiumbe aliyeumbwa. Uriah Smith, Daniel and Revelation, page ya 430. J.M. Stephenson, wazo la Baba na Mwana linaonyesha kipaumbele cha kuwepo kwa mmoja na kuwepo kwa mwingine baadaye. Kusema kwamba mwana ni mzee kama baba yake ni mkanganyiko wa maneno, ni jambo lisilowezekana kwa asili kwa baba kuwa mdogo kama mwana au mwana kuwa mzee kama baba. Review and Herald volume 6 page ya 14. John Matteson, hao ni waasisi. Kristo ndiye mwana pekee halisi wa Mungu, mwana pekee wa Baba. Yohana 1:14, yeye ni Mungu kwa sababu ni mwana wa nani? Wa Mungu, si kwa sababu ya ufufuo wake. Review and Herald Oktoba 12 mwaka 1869.
Sawa sawa.
Sasa tuende, wako wengi, hata niende kwa Waggoner na Ellen White.
Ndio.
Eti Jones, tuanze Jones kwanza. Yesu yeye alizaliwa katika umbo la Mungu, yani Yesu alichukua umbo la mwanadamu. A.T. Jones, The General Conference Bulletin mwaka 1895 page 849. Sasa tuende kwa mtu mmoja anaitwa Waggoner, nampenda sana huyu jamaa.
Okay.
Waggoner anasema hivi: Yesu Kristo mwana mzaliwa pekee wa Mungu alizaliwa si kwa kuumbwa, yeye ni wa kini cha Baba. Hivyo basi katika asili yake yeye ni Mungu kabisa, na kwa sababu hii ni hivyo ilimpendeza Baba kwamba ndani yake lazima utimilifu wote ukae. Kolosai 1:19. Wakati wote ni wa asili moja, Baba ni wa kwanza katika hatua ya muda. Yeye pia ni zaidi kwa kuwa yeye hakuwa na mwanzo, wakati nafsi ya Kristo ina mwanzo.
Okay.
E.G. Waggoner, ST April 8 mwaka 1879. Ujumbe wake kwa imani. Sasa tuende kwa Ellen White. Je, anapingana na wao waasisi wenzake? Kuwekwa wakfu kwa mzaliwa wa kwanza kulikuwa na asili yake katika nyakati za mwanzo. Mungu alikuwa ameahidi kumtoa mzaliwa wa kwanza wa mbinguni ili kumwokoa mwenye dhambi. Ellen G.
Sawa sawa.
White, Desire of Ages, page ya 51, kwamba Yesu mzaliwa wa kwanza huko
Kuna mwanzo.
alikuwa na mwanzo. Sikia nukuu nyingine. Baba wa milele asiyebadilika alimtoa mwanawe mzaliwa pekee, alimpasua kutoka kifuani mwake yule ambaye alifanywa katika chapa ya nafsi yake na kumtuma chini duniani kuonyesha jinsi gani alimpenda sana mwanadamu. Ellen G. White, LH, Review and Herald, maana yake Julai 9 mwaka 1895. Kupitia Suleiman, Ellen White ST Agosti 29 mwaka 1909 anasema hivi: kupitia Solomon, Kristo alisema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale nilitoka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
Okay.
Wakati pasipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati sipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya milima nalizaliwa. Kwa hiyo Ellen White alikubali Yesu alifanyaje?
Alizaliwa.
Alizaliwa. Sasa nukuu ya mwisho anasema hivi: Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee, si mwana wa kuumbwa kama walivyokuwa malaika, wala mwana wa kupitishwa, yani adoption, kuwasiliwa kama alivyo mzambi aliyesamehewa, lakini mwana aliyezaliwa katika chapa ya nafsi ya Baba. Ellen G. White ST Mei 30 mwaka 1895. Sawa sawa, eh?
Okay.
Sasa haya mafundisho ndio kina Froom walipambana nayo kuyaondoa.
Okay.
Sasa paka hapo, eh?
Ndio.
Na nakiri kwamba aliondoa mengi, sababu muda siwezi kusema yote, ili kupata tamati ya kukubalika na Wakristo wote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mafundisho manne ambayo ilikuwa ni msingi mzito yalikuwa kigongo cha kufanya wao waitwe kati.
Okay.
Walivyoyaondoa ndio wakaitwa Wakristo. Na kesho kutwa hapa nikwambia habari njema.
Ndio.
Sabato, watakuja kuikataa Sabato.
Okay.
Kama walimkataa Mungu wa kweli, Wayahudi walianza kumkataa Mungu wa kweli wakaabudu jua. Mwisho wa siku wakakataa nini? Sabato, wakaenda utumwani.
Ndio.
Kwa hiyo huko Marekani sasa hivi kuna kanisa moja, nafikiri Michigan au kanisa sehemu moja, jimbo moja, walianza kusali Jumapili.
Okay.
Yaani yule mchungaji ameanza kusali juma ngapi? Jumapili. Yule Seventh Day Adventist.
Ndio.
Kwa hiyo wanaenda kuwa First Day Adventist Church.
Sawa sawa.
Na huko utabii ushasema kwamba watakuja baadaye kuungana upande wa upinzani. Ukishaanza kukataa, ukishaanza kuasi fundisho la kwanza, utakuja la pili, utakuja la tatu. Kwa hiyo watakuja kujiondoa na watakuja kuwa First Adventist. Waadventist wa siku ya kwanza nini? Ya juma.
Ya juma.
Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Kwa hiyo wale wote ambao wataona kwamba nimeongea uongo,
Ndio.
wachukue mafundisho yangu Wayapime kwa hizi nukuu vizuri, nimetoa nukuu, kama hujasikia vizuri niko tayari kuwatumia.
Sawa sawa.
Na waje na challenge ya kujibu hoja zangu kwa hoja. Wasikalie kwamba oh, MASSAWE ni muasi, anatafuta sadaka. Sawa, kama anatafuta sadaka, mimi nilikuwa natafuta sadaka ningesoma theology, ningekuwa mchungaji wa SDA.
Okay. Okay.
Ama ningekuwa mchungaji wa kanisa lolote la Jumapili.
Okay.
Maana kule leo ukiwa mchungaji kule utalipiwa nyumba, sawa?
Okay.
Utapata kwa usafiri kidogo, watoto wako watasomeshwa kwa 70% ya mapato ya kanisa au shule za kanisa. Sasa kwa nini huo utukufu wote Bwana Simulizi ni uache?
Okay.
Nihangaike huku katika huduma hii ambayo ni ngumu sana. Kwa sababu ni huduma ambayo si rahisi kukubalika kwa sababu inasimama na maandiko.
Okay.
Na leo watu wengi kulingana na Isaya 30 mstari wa 9 hawataki maandiko matakatifu. Wanataka mambo laini laini yadanganyayo. Maana makanisa mengi yanajaza watu sababu ni yale ambayo tuende ni zoa zoa. Uvae kimini, uvae nguo ya kuonyesha maungo, uvae mambo unayotaka mwenyewe.
Okay.
Mambo ni mengi ambayo ulimwengu unayapenda na wachungaji wakemei. Kwa hiyo yanapata Wakristo wengi. Ukija huku rafiki yangu, kama ni mwanamke lazima ujistiri.
Sawa sawa.
Sasa paka hapo, Na kichwa chako ufunike kichwani kwenye ibada.
Ndio.
Au siwe?
Ndio.
Wanaume pia wavae in modest way pamoja na wanawake. Kwa hiyo tunatunza ule utakatifu wa maandiko matakatifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wako tayari kuungana na sisi. Namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. Kama nimekukwaza kiimani, kidini, nisamehe. Lakini siwezi pia kuomba msamaha kama utapojua kwamba huu ni ukweli ambao unapaswa kuwekwa hadharani. Na nitauweka hadharani ukweli huu na nitaendelea kuweka hadharani wakati huu. Kwa hiyo wachungaji wenu, haiza pasta wa Kijumapili ama wa Kijumamosi, kama mna hoja, si tuko lazi. Njoo tufanye hoja, tujifunze ukweli huu. Kuna pasta mmoja tuita Mpentekosti kupitia simulizi ambaye alikuwa ni mtu wa kati, tukazungumza naye kuna mengi ambayo tukubaliana nayo, lakini tukaanza kujifunza Mungu mmoja pekee, tukafikiana vizuri tu.
Kwa amani. Sawa sawa.
Mengine yatakuja. Tukishakosea kwa Mungu, rafiki yangu umekosea yote. Tusiende kwamba oh, ti Mungu achunguzike. Sawa, hatumchunguze Mungu, tunamjifunza Mungu kwa neno lake, si kumchunguza. Pili, ukishakosea kwenye kuhusu Mungu, umeharibu kila kitu. Mungu anatakiwa ajulikane. Ndio maana maandiko yanasema hivi katika 8:6 kitabu kile cha Korinto wa kwanza, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambao vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, na yuko Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyo. Huo ndio msingi wa kwanza wa kumjua wa mafundisho ya Kikristo. Mengine yanajengewa hapo. Ndio maana Roma wamekuwa wazi kwamba wao msingi wao wa kwanza ni Trinity, ambao ndio foundation ya kanisa lao, na mafundisho yote ya kanisa yanajengwa juu ya msingi wa utatu. Na msingi wa mafundisho ya mitume na manabii kwanza ulikuwa ni Mungu mmoja aliye Baba wa pekee. Na si pia kama kanisa letu hili, kanisa la Mungu ambalo tuko nalo, msingi wa kwanza unajengwa kwa Mungu mmoja aliye Baba. Hizo ndo fundamental principles. Kwa hiyo ninakukaribisha kama uko Kenya, kama uko Tanzania, kama uko nje ya Kenya na Tanzania, tutakupa na maelekezo namna gani utakubalika na kuingia au kujiunga na imani hii. Kwa hiyo Mungu na akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe au kwanza upate kila video tunakuwekea. Asante.
Asante.